Ambapo alisema hapo ndipo mtu atakufia, hapo ndipo mtu atakuwa kiwete. Maana wachawi wanakuanga na ratiba zao. Siku moja niliombea msichana mmoja, mtoto mmoja wa mama hawa wachanga about some years ago, na pepo ikasema huyu mtoto, sisi wachawi kwani hujui tunakuanga na notebook yetu, tulimwandikia atakufa tarehe 27, na ndio maana unaona ako hali hii. Kuna watu wanafurahia kuingia mwaka mpya bila kujua ya kwamba ni vizuri iwe kiroho sana, sio tu kurukaruka, sio tu kucheza cheza tu, lakini vizuri umwambie Mungu, ninataka nipangue mipango yote ya adui ambayo amenipangia huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu ambaye amekufa, ambaye yuko kaburini, unaonanga pale msalabani, wale wanaoandika kwenye misalaba, alikufa 1974, alikufa 1978, alikufa 19 whatever, 20,000 sijui 8, kama babangu alikufa 2002. Kwa hivyo ni vizuri ujue mwaka unaongeaga mambo makubwa sana. Maana aliyefanya harusi ana mwaka aliyofanya harusi, aliyetahiri ana mwaka aliyotahiri, aliyezaliwa ana mwaka aliyozaliwa. Kwa hivyo mwaka ni kitu ambacho ni cha kuangalia na kumakinika sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niweze kuambia kwamba the reason why naharakisha, nataka tuongee tuwe kiroho sana, maana sitaki tu tuupokee mwaka tu kienyeji. Ninataka uwe na maarifa. Ninataka ninapoendelea kukufundisha Roho wa Mungu naye aendelee pia kukufundisha mambo mengi katika upana, kwa sababu time ndogo sana kwa Roho wa Mungu anaweza kukufundisha kitabu kizima. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mchana ninaambia kanisa kwamba kuna mama mmoja kama average ya mwaka mmoja umepita hivi, mwaka na miezi, na akaja akaniambia ameelekezwa kwa sababu ako na shida. Akaniambia nikiolewa mimi huzaa na mume anakufa. Mume wa kwanza akafa, nikaolewa tena nikazaa, mume akafa. Nikaolewa tena nikazaa, mume akafa. Nikaolewa tena nikazaa, mume akafa. Hao ni waume wanne. Nikaolewa tena na mume wa tano, nikazaa, mume akafa. Nikaolewa na mume wa sita, huyo tu ndiye alikufa akaniacha na mimba. Ninataka nikwambia kwamba unaweza kuwa wewe ndiye uko na shida ya kuua each and every blessing. Wewe ndiye uko na kasoro. Maana nilimwambia ni kwa nini haukugundua wewe ndiye uko na shida. You have a demon that kills your miracles. Wewe ndiye umebeba that demon ya kuua chochote Mungu amekubariki nacho. Kubarikiwa unabarikiwa, lakini wewe mwenyewe una kasoro. Umebeba pepo, umebeba adui wa kuua kile Mungu amekubariki nacho. Si kwamba Mungu hakuwa anakubariki na mume, anakubariki vizuri tena sana, lakini wewe mwenyewe ulikuwa adui yako wewe mwenyewe, maana umebeba kile kinakupokonya kile unakipenda. Na hapo ndipo tunakuja ya kwamba watu wengi hawajui ya kwamba even though tunafurahia kuingia mwaka mpya, unaweza kupata mwaka mpya lakini umebeba demon ambayo itaua huo mwaka, ya kwamba hautapata chochote, hautajaza ghala lako, hautapata kitu kutoka kwa huo mwaka, kwa sababu shida si miaka. Kuna miaka 5 imepita kwako, kuna miaka 6 ukijaribu kutafuta pesa ya kujenga, ukijaribu kuzaa, ukijaribu kuolewa, ukijaribu kununua gari, ukijaribu kusonga mbele, lakini zote zimeshindikana. Miaka ambayo imepita imeshindikana. Kwani tofauti ya mwaka wa 2024 tunaingia na tofauti ya mwaka huu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima kabla tuvuke mwaka tujue huenda tumebeba adui ambaye huwa anaua miaka. Amekuulia miaka miwili mitatu. Sasa unataka uingie mwaka mwingine, the same demon ambayo imeua mwaka wako as far as finance is concerned, as far as marriage is concerned. Haujakuwa na amani katika ndoa miaka ambayo imepita. Unangojea amani vipi mwaka unaoingia kama hautaelewa mahesabu katika ulimwengu wa roho, ya kwamba unaweza kuwa umebeba kiumbe ambacho haukioni na macho ya nyama, kinaitwa pepo ama evil spirits. Yesu Kristo alipokuja duniani alipungurusha mapepo, inapunguruka kutoka kwa watu. Demons ni kiumbe hauwezi kukiona na macho ya nyama, unless kwa ndoto unaona mtu anakukimbiza. Ukiamuka ni kuhema tu mehema, hakuna mtu unamuona hapa. Hiyo ni kuonyesha kwamba katika anga yako, in your spiritual realm, you have a demon. Sasa ndiposa mimi nawaambia kwamba we must be aware, tusije tukapokea mwaka ambao pepo ambao nimebeba imemenyana na mimi, lakini imesema kwamba huu ndio mwaka na kuweka mchangani.
Kwa hivyo mimi sitaki tudadie mwaka bila ufunuo. Tunataka kabla hivi tuingie, unaambia Mungu, pepo ambayo mimi nimebeba iko kwangu mimi, ambayo imekuwa ikinitatiza kila mwaka. Ninaingia mwaka nikiwa na matumaini ya kuvuna, sivuni, ya kuolewa, siolewi. Pepo ambao ni kila mwaka nikiingia naona huu ndio mwaka nitajenga, haujengi. Miaka 10 imepita. Kwa sababu wewe mwenyewe lazima ugundue you have a problem. Let us understand that we are carrying our own problem to destroy us. Ili tuziambie hayo maroho ya kwamba enough is enough. Na uambie pepo ya kwamba hauvuki nayo. Praise Jesus. Yaani nataka nijenge imani ya kwamba ujue for sure nimekuwa mtu wa mikosi, nikiweka biashara inaisha, nikiweka pale inaisha, nikifungua ingine inaisha. Yaani ambia wewe pepo, wewe mganga, kama uliingia kutoka kwetu bara, ama umeniingilia Mombasa, ama umeniingilia Kivukoni, mimi ninakukataa na hatuingii na wewe mwaka ule ambao ninaelekea kuingia. Katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume chapter 1 kwa haraka upesi. The Bible says, verse 6, chapter 1 verse 6, when the apostles met together with Jesus, they asked him, Lord, will you at this time give the kingdom back to Israel? Yesu Kristo alikuwa anajiandaa kuondoka duniani. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, je, katika wakati huu utatupokeza utawala, ufalme, utaurejesha kwetu, utatupokeza ufalme? Yesu akajibu ya kwamba Jesus said to them, the times and the occasions or the seasons are set by my Father's own authority. It is set. Kwa hivyo, ijapokuwa wachawi wana mambo yao huwa wanapanga, Mungu wetu naye kuna time ameiset tayari. Praise Jesus. Walimuuliza kama huu ndio wakati tutaturegeshea utawala. Tumetawaliwa kipindi kirefu, tumekuwa hatuna nguvu ya kivyetu, ya kwamba miili yetu imeishi na magonjwa, tumekuwa ndoa zetu zapigwa, maana hatujakuwa na mamlaka. Je, huu ndio wakati? Naye Yesu akawaambia, ama huu ndio wakati wa kupokea utawala? Yesu akawajibu, nyakati na majira zimesetiwa na Jehova. Praise Jesus. Nataka niongee na mtu aliye na imani. Tupokee huu mwaka kwa ufunuo ya kwamba huu ndio mwaka Mungu aliuset mimi niweze kupata authority. Sitatawaliwa na mapepo ya hasira inisukume kushoto kulia, ya kwamba najikuta saa zote gerezani. Sema mimi nimekataa kutawaliwa na demon ya hasira. Watu wengi wamefungwa maisha kwa sababu ya kiumbe ambacho hakukiona, kilimuingia akapiga mtu ngumi akaua, anateseka gerezani. Praise Jesus. Pepo ikakuingia ukatukana mume wako akakupiga na akakwambia toka, nenda na usirudi tena. Maybe you are a single mother, you are a single lady, kwa sababu there is a certain demon iliyofanya ufurushwe kwako. Praise Jesus. Kila mahali ukienda the same demon, wewe ni wa kupiga mwanaume ngumi. Ni mpaka lini haya mapepo na hawishi miaka 900 kama Methusela? Ni kwa nini miaka iende to wastage? Praise Jesus. This is a high time to be very serious. Imebaki dakika kidogo. Ukishangilia ushangilie, na katika kualika nguvu za Mungu zije zitawale katika maisha yako. Sio tu kushangilia tu hii. Ningeomba sana kwamba isitimie, lakini huenda kuna mtu atashangilia hey, hey, lakini huenda asifike kwake kwa nyumba, akufe between hapo Na kufika kwake kwa nyumba. Huenda kuna pikipiki itaanguka na Mungu asaidie isianguke. Huenda kuna mtu atadungwa na kisu na Mungu asaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nitushangilie sisi tukiwa na ufunuo ya kwamba nguvu za Mungu zinashuka. Wachawi hamutanitawala tena, waganga hamutanitawala tena, manabii wa uongo na ibada zenu na michezo yenu na ushetani wenu hamutanitawala katika huu mwaka, maana huu ndio mwaka Mungu ameseti, mimi nipokee authority, nitawale. Mumenitawala miaka mingi, mumenizuilia kuishi na amani, lakini huu ni mwaka nitapata amani yangu. Huu ni mwaka nitapata ushindi wangu. Praise Jesus. Ninataka tunapoingia katika mwaka mpya, kurukaruka kwetu kutakuwa ya kwamba sisi tunashangilia ushindi, tunashangilia kwamba we are now more than conquerors. Tumepewa ufalme, tumepewa nguvu. Tukishangilia, tutashangilia na kushangilia ambapo kuko kiroho, ili ya kwamba mapepo itaanguka huko. Kuna mtu atapona saa hii. Pepo ambayo ilileta ugonjwa kwako ikifikiria inakuwa 2024 itaanguka ukishangilia kwa ufunuo. Hey, kuna watu hapa watajazwa na Roho. Kuna watu mahali hapa kushangilia kule utashangilia kwa sababu unashangilia ukiwa kiroho. Ndio mitego ya shetani na vifungo vitaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu katika kitabu hiki kingine, katika kitabu cha Yoeli tunajua vizuri sana. Katika Joel chapter 2 and verse 23, 15 minutes 2. Baada ya miaka mingi watu wa Mungu kuteseka, miaka yao ikipotelea chini, Mungu akawaambia maneno haya. Verse 23, be glad people of Zion, rejoice at what the Lord your God has done for you. Furahini kwa sababu ya kile Bwana ametenda kwenu. He has given you the right amount of autumn rain. He has poured down the winter rain for you and the spring rain as before. Praise Jesus. Amewapa mvua kwa kila wakati. Mvua ya masika inakuja kwa wakati. Lazima uwe na ufunuo. Miaka mingine umekuwa ni kiangazi katika anga yako, lakini Mungu anaongea sasa, nimewapa mvua kwa wakati, ya kwamba hakuna mbegu itapotelea kwa mchanga, hakuna mtu atafungua biashara ipotelee, hakuna mtu atapata mchumba wa kweli aende, kwa jina la Yesu Kristo. Maana hii ni mvua spiritual ambayo inanyesha kwa chochote ambacho unafanya. Kwa relationship yako inanyesha pale. Bwana Yesu asifiwe. Verse 24, the threshing places will be full of grain. Maghala zenu, mahali ambapo mnapulia ngano, itakuwa imejaa mavuno. Lazima tujue miaka ambayo imepita, mahali pa kuanika chakula chetu, mahali pa kuweka kukaushia chakula pamekuwa hakuna kitu. Lakini Mungu kuna kitu anaongea. Maghala zetu, mahali pa kutengenezea sirio zetu sasa zitajaa. Lazima uwe na imani ya kwamba unaona haya mambo katika mwaka huu ambao tunaingia, na katika kuona haya mambo, hayo ndiyo itatrigger demons kuondoka, maana itajua wewe ni mwerevu, wewe umejua siri. Maana pepo inaondokanga si kwa sababu uko kanisani, ila ni kwa sababu umepata ufunuo wa neno. Otherwise demon inaweza kukaa kwako miaka mingi ukiwa kanisani. Maana Yesu anasema nini katika Mathayo 13 verse 18? Anayesikia neno langu lakini halielewi, shetani mwovu anakuja analichukua. Unasikia neno la Mungu ukiwa kanisani, lakini unapokosa kupata ufunuo halitakuletea matunda, halitakuletea faida. Na ninakuomba ya kwamba raudi hii ulielewe neno la Mungu likuingie vizuri, ili ya kwamba huyo pepo ambaye amekutesa miaka mingi aondoke. Maana katika baadaye yule ambaye Alisikiliza neno la Mungu na akalielewa, yeye kwake ndiye mwenye shamba yenye rutuba na amezaa mara 100. Natangazia kanisa kwamba hili neno litazaa mara 100 kwa jina la Yesu Kristo. Hili neno halitaenda na mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba the pits beside the presses will overflow with wine and olive oil. Ni Mungu anasema kwamba mahali pa kuweka mafuta patajaa, patafurika, mahali pa kuweka divai patajaa. Huo ndio mpango Mungu alio nao. I will give you back what you lost in the years when swarms and locusts ate your crops. Tunafidiwa miaka ambayo imekuwa imekipotelea. Ndiposa mimi hapa ndipo nasema mwaka tunaingia hautaliwa na nzige, hautaliwa na mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Huu mwaka tunaingia, miaka mingine imeliwa, 2023 imeliwa, mwaka wa 2022 wamekula, mwaka juzi wa 21 wamekula, mwaka mwingine wa 20 wakakula na corona, mwaka mwingine wa 19 wakakula na shida zao. 2024 hawatakula hawa manzige. Tunatangazia wachawi, huu mwaka tunaingia hamutakula, na pia tunafidiwa hii miaka mingine, kile tumepoteza tunafidiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Now you will have plenty to eat. Natangazia mtu ambaye amekuwa na kichache kila wakati, hakikutoshi hata ukaribishi jirani. Ni Mungu anaongea, aliyeumba jua, aliyeumba milima na mabonde, ni yeye anasema sasa tutapata kingi, sasa kitafurika. Hey, kwa jina la Yesu Kristo. Now you will have plenty to eat and be satisfied. Oh, utateuka, utashiba, uteuke. Praise Jesus. You will praise the Lord your God who has done wonderful things for you. My people will never be despised again. Watu wangu hawatadharauliwa tena, hawatapitia katika aibu tena kwa jina la Yesu Kristo, maana nitawapa chakula watanisifu. Na hapa ndipo ninasema, Yesu alisema ya kwamba yale mnaombea muamini tayari imetendeka. Ndiposa nikaambia mtu mwenye hekima ya kwamba shukuru, shukuru na mapema, maana uko na imani. Nataka tuangalie katika kitabu cha Psalms 126. Wana wa Israeli tunajua ya kwamba walijikuta katika gereza ya aina yake kule Babiloni miaka 70. Miaka 70 walikuwa chini ya mfalme Nebukadneza. Hawakuwa na maisha mazuri, hawakuwa na kula wakashiba. Lakini Biblia inasema kwamba verse 1 of Psalms 126, when the Lord brought us back to Jerusalem, it was like a dream. Wakati Bwana akaturejesha nyumbani Yerusalemu, tulikuwa sisi ni kama tunaota. Kuna mtu hataamini ya kwamba mambo inatendeka into reality. Kuna dada hapa akifunganishwa harusi hapa atafikiria bado anaota, lakini itakuwa ni reality, maana utakuwa umetolewa katika utumwa. Mungu alikuwa amesema watakaa miaka 70, na miaka 70 ikiisha, huo mwaka mwingine watakuwa ni kuondoka. Ninatangazia mtu hapa, wakati mwaka unavuka, kuna mambo katika ulimwengu wa roho huwa inatendeka, na ninatangaza kwako ya kwamba ni mwaka uondoke katika jela, uondoke katika kifungo. Utaona kama ni kuota unaota, utaona kama ni kuota. Ukinunua shamba au utakuwa unaamini, maana miaka mingi umeng'ang'ana, lakini kumbe ulikuwa gerezani. Kuna dada hapa ataona mume wake au mke wake, ndugu ataona mke wake amebadilika, atafikiria ni mchezo, atafikiria ni kuigiza, atafikiria ni ndoto, lakini kuna mambo yameingiliana, maana ni Mungu huseti times and seasons. Ni Mungu anaweka time, ameiseti. Ninatangazia mtu kama nilitangazia Pastor Shiva ya kwamba naye akaandika, Jifundisheni kuandika, maana ni kitendo cha imani. Maana mimi ninamjua Yesu aliyenifufua baada ya stima kunikausha na akaniambia rudi duniani ukahubiri neno langu. Praise Jesus. Akasema kwamba tulikuwa kama ni ndoto, hatukuwa tunaamini ya kwamba ni kweli tunaondoka katika himaya ya uchawi, ya kwamba tunaondoka katika himaya ya ufukara. Kuna mtu hapa huwa kuguza 1,000 labda akisaidia mtu ambaye anaomba chenji hapo mbele yake, lakini natangaza ya kwamba vipochi vyenu tunaingia mwaka vitabeba maelfu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amekaa ploti moja miaka 5 na ni ploti ya umasikini. Ninatangaza Jehova anaenda kutenda jambo, utaondoka katika kifungo hicho kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana umefungwa na uchawi wa hiyo ploti, maana Mombasa hii kumejaa uganga, malangoni kumejaa madhabahu pale, ya kwamba unakanyaga madhabahu za giza, wamechinja wameweka miungu yao pale, ya kwamba ukienda pale wanachukua nyota yako. Ninasema ya kwamba huenda hapa kuna mtu akitoka hapa atafukuzwa ile ploti anakaa. Ukifukuzwa mwambie Mungu ni asante, kumbe hii ndio ilikuwa jela. Kumbe Mungu ulikuwa umeseti time hii nitaondoka kwenye jela na maisha itaingiliana kwa jina la Yesu Kristo. Usilalamike ukiondoka hapa, ukienda upewe notice, mshukuru Jehova, maana utakataliwa pale, miungu itakukataa. The Bible says, verse 2, how we laughed, yani tulifurahi, yani tulicheka. Ni nani atacheka by faith tunapotangaza? Ni nani atatabasamu hata kama watu hawatakuelewa? Si wewe unajua kile ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Na ndiposa ninaambia mtu hapa, usirukaruke kienyeji, rukaruka ukiona malango inafunguka, magari zako zinaingia, ona maroli zikiinua mawe na mchanga na kokoto na maroli ya chuma ya stima na chuma, ili ukajenge kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alimwambia Abrahamu, fungua macho na kile utaona nitakupea. Ninaomba mtu hapa ya kwamba ukirukaruka macho yako na akaone maroli ikimwaga mawe kwa shamba, ona umeshika funguo za gari, ona una afya nzuri. Jameni, jameni, isipotelee. Dakika 10 tutakuwa hapa tumeeleweshwa wa kutoa sadaka, wa kumwahidi Mungu nadhiri. Itakuwa wewe ni kudeclare ya kwamba hawataniweza tena. Mmeniibia miaka mingi, mmeniulia miaka mingi, huu ni mwaka hamutagusa kutoka day 1 mpaka siku 365 na karobo hamutagusa. Bwana Yesu asifiwe. 4 minutes to. Ya kwamba how we laughed, how we sang for joy. Kuna praise itakuwa hapa ambayo tutakuwa kiroho, sio kukucheza ulengue viuno, hapana. Ni kwa sababu najua mimi for sure hakuna minyororo kwa miguu yangu. Ninaondoka kwa uchawi, ninaondoka kwa uganga, mimi niko huru. Anasema kwamba tulicheza, tuliimba kwa sababu ya furaha. Oh my God. Then the other nations said about us, the other nations said about us, the Lord did great things for them. Nataka nikwambie hata watu ambao hawajaokoka, yawezekana ni maadui wako watatoa ushuhuda ya kwamba Mungu amekufungua, Mungu amekupa afya, Mungu ameinua maisha yako. Verse 3, indeed he did great things for us, how happy we were. Ninataka mtu awe na ufunuo, awe na tabasamu. Kataa dhiki, kataa hofu katika uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Lord, make us prosperous again, just as the rain brings water back to dry riverbeds. Mungu, inua maisha yetu tena, fanya maisha yetu yakawe na mazao mengi, Tukaweze kufaulu katika maisha, kama vile mvua inanyesha wakati kiangazi imekausha kila kitu, alafu inajaza ile mito. Oh, hivyo ndivyo Mungu anaenda kutenda. Kuna mtu wallet yake hajui iliingia 1,000 lini. Kuna mtu simu yake ni madeni ya Fuliza, lakini Mungu kuna jambo anaenda kulitenda, maana yeye ni Mungu mkuu. Let those who wept as they planted their crops gather the harvest with joy. Wewe ambaye miaka imepita umekuwa ni kilio, unaingia mwaka ambao ni wa kuvuna, hasara umeienda, mapito umepita, tunaingia mwaka ambao tutapata tabasamu sana. Na hiyo ninaongea nikijua Jehova aishie milele yuko mahali hapa na anatimiza. Oh my God. Verse 6, those who wept as they went out carrying the seed will come back singing for joy as they bring in the harvest. Ninatangaza ya kwamba huu ni mwaka tunaingia, watu watakuwa tu wanatabasamu wakirudi na mavuno, watu watatabasamu na mambo makuu ambayo Jehova anaenda kutenda. Imebaki dakika moja, na sasa simama tu, simama, ninakuomba simama, kwa sababu Jehova Pokeeni ushindi wenu, pokeeni amani yenu, pokea, pokea huo ushindi, pokea, pokea baraka, pokea ushindi, pokea, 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 pokea uponyaji, pokea, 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 pokea ushindi wako, pokea baraka zako, pokea amani yako sasa, pokea, pokea, pokea fidia ya miaka ambayo wamepora. Pokeeni amani yenu, pokeeni ushindi wenu, pokeeni baraka zenu, pokeeni, pokeeni mashamba zenu, pokeeni furaha yenu, pokeeni ushindi, pokea, pokeeni nguvu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea amani yako, pokea ushindi wako, pokea sasa, pokea, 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 pokeeni baraka, pokeeni ushindi, pokea, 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 pokea. Ukipita hapa, jameni, pitia hapa nikuwekelee mkono, kwa sababu Jehova anaenda kutenda makuu na kutenda maajabu katika maisha yako. Muumba wa mbingu na nchi anabariki moto, magonjwa yakaondoke, laana ikaondoke. Yesu mwana wa Mungu, huu ni mwaka hatutapoteza jamii zetu, hakuna magonjwa, watoto wetu wabarikiwe. Oh Yesu, Yesu, naachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia ushindi, ninaachilia mambo makuu. Nafungua milango ya fedha, nafungua amani, nafungua ushindi, watoto wakainuliwe, hakuna magonjwa. Pokeeni mkono wa Jehova ukawe juu yenu, hamutarogwa, hamutafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawatamkia uponyaji, nawatamkia baraka. Miungu ya mali ikazamishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokeeni amani yenu, pokeeni uponyaji, pokeeni baraka zenu, pokeeni, Pokea, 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 pokeeni na wabarikika mikononi mwa Mungu aishie milele, Muumba wa mbingu na nchi. Natamka uponyaji, natamka baraka juu ya vichwa vyenu, nawatamkia, ninawatamkia, ninawatamkia, funguliweni, mufunguliwe, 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 mufunguliwe. Nasema mufunguliwe, nasema mufunguliwe, nasema huu ni mwaka mutavuna, huu ni mwaka wa mavuno, huu ni mwaka mutarudi manyumbani mkiwa na furaha. Huu ni mwaka mumuone Jehova, huu ni mwaka muondoke kwa umateka, huu ni mwaka mukamuone Kristo, huu ni mwaka mumuone Yesu, huu ni mwaka mukamuone mwana wa Mungu, huu ni mwaka Yesu akatenda makuu, huu ni mwaka, huu ni mwaka wa ajabu, huu ni mwaka mukamuone Yesu, huu ni mwaka Yesu akawainue, huu ni mwaka mukapate ukuu wa Kristo. Oh my God. Mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya haya mavuno yote. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya magari zako na manyumba zako. Mwambie Yesu ni asante maana amekuponya magonjwa. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya ushuhuda ambaye ameweka kwa kinywa chako. Mwambie Bwana ni asante, amekupa mwaka ambao ni wa ajabu. Ni mwaka ambao utakuwa unarudi kila siku na mavuno. Ni mwaka ambao utamshukuru usiku na mchana. Ni mwaka ambao Jehova anaenda kubariki mtu. Ni mwaka ambao Mungu anaenda kutenda mambo mema. Ni mwaka ambao Jehova anainua watu. Ni mwaka ambao Jehova atapona afya, ataponya maisha yako. Hey, vijana mnainuliwa. I declare uponyaji kwa walio wagonjwa. I declare afya nzuri. I declare amani kwa wale ambao hawana amani. Ninajua ya kwamba hapa Jehova anajaza shuhuda mahali hapa, Baba anatenda makuu. Watoto wetu wabarikiwe, ndoa zibarikiwe, wasio na kazi milango ya kazi ifunguke, milango mipana ya fedha na ikafunguke sasa. Ninaachilia kibali, ninaachilia kibali kwa kila mmoja mahali hapa. Ninatamka ya kwamba Jehova atakulinda usiku na mchana. Pokeeni ushindi, pokeeni baraka, pokeeni ukuu wa Kristo, pokeeni amani yake, pokeeni, pokea, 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 pokeeni amani yenu, pokeeni ushindi wenu. Hawataua huu mwaka, wachawi hawataua huu mwaka kwa jina la Yesu. Ni jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka. Waganga hawatakamata huu mwaka, manabii wa uongo hamutaukamata huu mwaka kwa jina la Yesu. Mtu akashukuru, akashukuru, mtu akashukuru, mtu akashukuru, mtu akashukuru, mtu akashukuru, mtu akashukuru, mtu akashukuru Bwana kwa sababu ya matendo makuu na matendo ya ajabu. Ninatamkia mtu hapa ya kwamba umesononeka miaka mingi, lakini Yesu kuna jambo analitenda. Yesu kuna jambo analitenda. Yesu kuna jambo analitenda. Yesu kuna jambo analitenda. Nasema ninatangaza maroho chafu ikuachilie, uchawi ukuachilie, uganga ukuachilie, aliyewekewa mitego, mitego ikateguke, ikanase wote walioitega kwa jina la Yesu Kristo. Aliyefungwa asiolewe na aolewe sasa, aliyefungwa asioe na akaoe sasa, aliyefungwa asizae na akazae sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyelaaniwa nimembariki kwa jina la Yesu, nimembariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ambaye ameishi na magonjwa, magonjwa ikaondoke, iwe ni saratani, iwe ni ukimwi, iwe ni presha, iwe ni uvimbe, iwe ni ugonjwa gani, na ikaondoke kwa jina la Yesu, jina ambalo Pita kila jina, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Pokeeni nguvu, pokeeni Roho wa Jehova aishiye milele, pokeeni nguvu za Kristo mwana wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka sasa, ninaachilia ushindi. Hey, can somebody worship Christ? Can somebody tell Jesus, thank you, Lord, in the mighty name of Jesus? How faithful you are, our Lord. How powerful you are. Thank you because of what you have done, O Lord. Oh my Father, oh my Redeemer, we worship you, King. We worship you, God of glory. In the mighty name of Jesus, oh my Lord, oh my Savior, how powerful you are, how mighty you are, how glorious you are, my Redeemer. I know that you are faithful. Mungu wa ajabu, ponya huyu mama sasa, mponye kizazi chake, mponye afya yake, mponye Baba. Ninakataa magonjwa ya figo, ninakataa magonjwa ya tumbo na ikaondoke, magonjwa iliyo kwa damu ikaondoke, magonjwa iliyo kwa mifupa na ikaondoke, laana ikaondoke. Yesu mwana wa Mungu, ninaondoa laana kwa yeyote aliyelaaniwa kwa jina lako lenye nguvu. Yesu mwana wa Mungu, wabariki watoto wako hawa. Huu ni mwaka wa mavuno, huu ni mwaka tutaimba sifa, huu ni mwaka tutakusifu Jehova, huu ni mwaka tutaliinua jina lako, huu ni mwaka tutalisifu jina lako, huu ni mwaka hatutatawaliwa na ufalme wa giza, hatutatawaliwa na mapepo chafu, hatutatawaliwa na maroho chafu. Kwa jina la Yesu, ni jina lenye nguvu. Nimetamka baraka kwa kila mmoja, nimetamka afya kwa kila mmoja, nimetamka amani kwa kila mmoja, natamka ulinzi mkiwa barabarani. Jehova walinde, Jehova walinde, Jehova walinde. Mchanga wa nyayo zenu ulioimbiwa na wachawi, mukaregeshewe, mukaregeshewe chochote walichukua kupitia mchanga kwa jina la Yesu. Jehova, how powerful you are. Jehovah, how mighty you are. Oh my Savior, oh my Redeemer, I bless your people according to your word in number 6 and verse 22. Oh my Redeemer, I bless them, oh Lord, because you have commanded me to bless them, Father. I bless them, I bless them, I bless them, oh Father. I bless them, I bless them. Let them harvest in plenty this year, 2024. Let them harvest, let them harvest in plenty, oh my Lord, oh my Redeemer. Yesu mwana Mungu, Yesu kimbilio la ajabu. Oh my Father, we have faith, O Lord, that you are going to bless us. This is our year, a year of blessing, O Lord. Oh my Father, you are going to compensate, O Lord, the years, O Lord, that we lost, O Lord Father, our Father, our Redeemer. You are our God. We worship you, Savior. We worship you, Redeemer. We worship you, our Maker. We worship you, King of Kings. We worship. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, my Redeemer. Ninatamka ushindi, ninatamka baraka, ninatamka ukuu wako, ninatamka baraka, ninatamka ushindi wako, ninatamka amani, ninatamka upenyo wako kwa watu wako, watoto wako wakujue zaidi, watoto wako wakuelewe Baba, watoto wako waweze kukujua. Ni kwa sababu wewe ni mwema, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni kwa sababu wewe ni kimbilio, ni kwa sababu wewe ni mfalme, ni kwa sababu wewe ni kimbilio la ajabu. Ni nani aliye kama wewe Baba? Nani wa kufananishwa na wewe? Hakuna mwingine Baba, hakuna mfalme mwingine. Yesu mwana wa Mungu, Yesu kimbilio la ajabu, mfalme mwema, tunakuja mbele zako ili ya kwamba tukaweze kukusifu, maana wewe umetutenda mema, maana wewe umetutenda makuu. Yesu, ninatangaza habari njema, hapa hakuna maskini, hapa hakuna wa kukufa kabla wakati wa Jehova umeweka Baba. Hakuna wakuuawa na mchawi, hakuna ajali ya barabarani, hakuna magonjwa hapa. Nafunika watoto wako kwa damu iliyomwagika msalabani, Nawatamkia baraka watoto wa shule na wakabarikiwe na wakafanya vyema masomoni. Yesu mwana wa Mungu, natamkia taifa la Kenya ya kwamba hakuna mikosi kwa viongozi wetu, kwa rais wetu. Yesu mwana wa Mungu, kila kiongozi nimemtamkia Baba ya kwamba huu ni mwaka ambao utawafunika. Jehova Nisi, oh, wakumbuke watumishi wako popote walipo Baba, wakumbuke ukawatende mema wateule wote. Yesu mwana wa Mungu, ninawafunika kwa damu iliyomwagika msalabani. Kanisa lako, wateule wako ninawafunika. Yesu mwana wa Mungu, ninategua mitego ya wachawi wote, nategua mitego ya madevil worshiper wote, nategua mitego ya mailuminati wote, nategua mitego. Huu mwaka tumeutakaza, nimeutakaza huu mwaka kwa damu iliyomwagika msalabani. Huu mwaka ukanene mema kwa Face of Jesus. Huu mwaka ukanene mema kwa familia zetu. Huu mwaka ukanene mema kwa majirani. Huu mwaka ukanene mema kwa watu wetu. Huu mwaka ukanene mema, oh, ukanene mema, ukanene mema, ukanene mema kwa huyu mama, kwa huyu mzee, in the mighty name of Jesus.
We worship you, Jesus.
Nataka praise and worship team moja hapa, tukaweze kumwabudu Mungu kwa nyimbo za sifa kwa dakika 30 na moto ujae kabisa.
Yes, Lord. Yes.
Ninakuomba ucheze ukiwa na ufunuo. Cheza ukiona unatoka katika mavuno. Ona ukiwa umebeba fedha nyingi, naye Mungu atatenda makuu, naye Mungu atazidi kukuinua. Ninataka tumchezee Jehova, nataka tumchezee huyu Yesu Kristo, ninataka tumchezee sana. Wengine
Inua, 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 inua. Hebu inua Yesu juu. Nataka tuinue Yesu kwa dakika 5 hapo juu tu. Nataka tu yani dakika 5 tu ni kuinua Yesu tu, kumshukuru. Na uwe na ufunuo. Uwe na ufunuo. Unapomuinua unasema neno. Dakika 5 ni kuinua Yesu tu, ukimshukuru. Inua Yesu. Inua Yesu juu. Ukiwa na ufunuo mwingi sana. Unapoinua Yesu unamwambia jambo kwamba huu ni msingi Yesu najenga. Mwaka mpya uende na mimi na usiniache. Hey! Haya, wapi nduru kwa Yesu? Endelea kuinua Yesu. Dakika 5 zinaisha. Wacha kupoteza ufunuo tafadhali. Hey! Ebo, e baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa.
Nikisema sasa inapepea. Wanasema nimeona sasa inapepea. Ona mwaka ninaenda bendera ya pepea. Wanasema nimesema bendera ya pepea. Ona kule tunaenda bendera ya pepea. Sasa inapepea. Baba yangu wanishangaza Baba. Baba yangu wanishangaza Baba. Baba yangu wanishangaza Baba. Milima nimekuwa Baba. Magonjwa tumepona kwa nguvu zako Baba. Magonjwa nimepona kwa nguvu zako Baba. Wamama wamepona kwa nguvu zako Baba. Wazee tumepona kwa nguvu zako Baba. Nilisema nitashindwa, sasa nimetoboa. Walisema tutashindwa, sasa tumetoboa. Magonjwa nimepona kwa nguvu zako Baba. Magonjwa nimepona kwa nguvu zako Baba. Walisema nitashindwa, sasa nimetokea. Walisema hutafika, sasa wewe umefika. Walisema tutafika, sasa sisi tumefika. Walisema hutafika, sasa wewe umefika. Walisema hutashindwa, sasa wewe umeshinda. Wanishangaza, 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 nishangaza, wanishangaza, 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 magonjwa nimepona kwa nguvu zako Baba. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Kama si wewe Bwana ningelikuwaje leo? Kama si wewe Jehova ningelikuwaje Baba? Kama si wewe Masia ningelikuwaje leo? Kama si wewe Baba tungelikuwaje Baba? Kama si wewe Baba ningelikuwaje Baba? Kama si wewe Jehova ningelikuwaje mimi? Kama si wewe Masia tungelikuwaje leo? Si wewe Bwana tungelikuwaje leo? Kama si wewe Bwana tungelikuwaje leo? Ningelikuwaje, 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 ningelikuwaje. Haya, haya, sasa kwa Yesu. Yesu mwaka rukia Yesu na hiyo, twende na hiyo. Haya, twende na hiyo. Hiyo ni kinanda sasa. Hebu kinanda kwanza ucheze sasa. Hebu kinanda kwanza iliye peke yake. Hebu tusikie kinanda inasema nini? Hiyo kinanda inasema nini? Haya ya. Sasa ni wewe na kinanda. It's you versus kinanda. Wewe na kinanda sasa. Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo. Fanya mambo, fanya mambo. Ai, vijana, vijana, fanya mambo. Waimbaji, wamama, wazee. Fanya mambo. Mbio, fanya mbio. Hiyo ni ya mwisho, ya mwisho hiyo. Fanya mbio, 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 mbio. Haya. Wewe utafunga mwaka namna gani wewe bwana? Utafunga mwaka namna gani? Unajua utafunga mwaka? Haya ya. Haya ndio. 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 Haya, shikilia kawaya sasa. Haya ndio. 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 Haya, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mikono juu, weka maua, weka maua. Weka maua vijana. Weka maua, weka maua. Kila mtu mikono juu, tuwekee Yesu maua. Unajua Mary Magdalena alibeba maua, akaenda kuwekea Yesu. Nani atawekea Yesu maua kumwambia ni asante Baba? Weka maua, weka maua, weka maua. Hebu sikia hiyo ngoma. Unapoweka maua sikiza hiyo kinanda. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Karibu Pastor Daniel.
We will worship